Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Ona ana adabu, amevunja miko. Ona ana adabu, amevunja miko. Kwa hiyo naye picha aliyoifanya sio nzuri. Kwa hiyo vijana wenzao wanafanyaje? Wanamuepuka kulingana na tabia zake. Sasa hilo angelifanya kabla hajaamua kwenda na mama. Sasa alishaamua kwenda na mama, alafu anataka arudi tena kwa mtoto. Hapo sasa anamkosea adabu, sababu yeye angekuwa na subira kumsubiria mtoto. Lakini mazali alishafanya maamuzi kwa mama, basi kwa mtoto tena inabidi aache. Kiungwana sio vizuri, na wala jamii inayomzunguka swala kama hilo sio vizuri.
Kati ya Harmonize Konde Boy kijana huyu kutoka pale Tandahimba na huyu mrembo Kajala, ni nani ambaye unaona kaaibika zaidi?
Mara nyingi sisi wakina mama ndo tunakuwaga ile fezea inatukuta. Yeye anaona alichokifanya yuko sahihi kwa sababu maamuzi yake ndio yamemtuma hivyo. Lakini fezea kubwa inamkuta mwanamke mwenzangu.
Kwa hiyo aibu kubwa inamkuta Kajala huyu. Huyu Paula mtoto wa Kajala baada ya kutongozwa na Harmonize, zile SMS akaenda kumuonesha mama yake. Unadhani alikuwa anajenga kitu gani hapo kati ya bifu ama ni nini?
Hapana, yeye alikuwa anamueleza ukweli mamake, hakujenga bifu, ila amemueleza mamake ajue tabia anayefanya yule ambaye yeye alikuwa ni mtu wake, mtoto akijua kwamba yule ni baba wa mama. Sasa yeye anakeuka namfanyia vitu tofauti ambavyo yeye havipendi. Ndio maana alikuwa anafuatia meseji kumpelekea mamake. Ina maana alikuwa ule mtiririko haupendi. Angekuwa ameupenda asingeweza kumfuatia mamake meseji. Ina maana lile swala alikuwa linamuumiza saikolojia, iko hivyo.
Lakini maoni yamekuwa mengi sana kwenye mitandao kwamba hii tabia ya Harmonize Konde Boy kutoka na warembo wengi kama merithi hivi kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Harmonize alikuwa kwa Diamond Platnumz na Diamond ana vitabia tabia hivi vya kutembea na warembo wengi alafu baadaye anawaacha.
Sasa si wanakuwa wanapenda wenyewe. Mtu kama unamkataa atakushikia fimbo, hawezi kushikia fimbo. Kwa hiyo hao warembo wanamfuata wenyewe, wanampenda. Kwa hiyo kwa hilo mimi siwezi kumlaumu, wao inabidi wajiongeze, wajishike. Kuna kujishika wanasema. Kwa hiyo kama wanajishika, hata yeye wangekuwa wanamkataa warembo, asingekuwa anapata chance. Lakini wanampenda, wanafuata mshiko, wanakuambia watoto wa kileo. Kwa hiyo anafanya maamuzi. Iko hivyo. Lakini kama wangekuwa na msimamo, mambo yangeenda vizuri, lakini wanatiririka kufuata pesa na tunaelezana ukweli. Sababu kuna ile uthubutu wa kusema sitaki. Kwa mfano wewe ushaniambia dada, mimi nakupenda, mimi sitaki. Na uthubutu huo, wewe utanifanya nini? Lakini huwezi kunifanya kitu.
Siwezi.
Kwa hiyo kama mimi nimeridhia, ina maana ni maamuzi yangu, nimekubali. Kwa hilo swala la kusema kwamba unamlaumu, wao warembo wenyewe wanatakiwa wajiongeze. Iko hivyo.
Warembo wengi ambao wanaingia kwenye mahusiano na mwanamuziki Harmonize Konde Boy inatakiwa wajiangalie.
Wajiangalie vizuri tu kuwa kwamba wao ndo wanakosea, kwa sababu wao wanampapatikia na yeye vile anajiona mimi ndo mimi babu kubwa, anawawasha tu, anawawashia moto. Iko hivyo, moto anataka wenyewe kuwashiwa.
Sawa sawa.
Iko hivyo.
Kwa hiyo kumbe hata Kajala japo umri wake ni mkubwa sana alijipeleka kwa Harmonize Konde Boy, alifuata pale mipesa, midola, mifaranga pale.
Alijisikia mwenyewe kwenda kujifedhehesha, kwa sababu kuna umri ule ukifikia unatakiwa uwe kama miaka yako 40, basi utafute na wewe kidogo ambaye mtu amepita umri kidogo. Siwezi mimi hapa na miaka 30 nikamchukua mtoto ambaye ana miaka 15 au 16. Ile ni fedhea, anajifedhehesha. Kwa kweli iko hivyo. Tamaa ndo zinatuponza. Kwa hiyo shida ilikuwa hiyo.
Tamaa ndo zinaponza warembo wengi kuingia kwenye mahusiano na vijana wadogo kama kina Harmonize Konde Boy.
Hivyo hivyo kabisa, hivyo hivyo. Tamaa.
Lakini ukiangalia kati ya Harmonize Konde Boy na huyu mwanamama Kajala, ni nani ambaye unaona kwenye mahusiano haya kama alipapalikia hivi?
Mimi naweza nikasema mama. Lawama zote mimi namtupia mama. Sababu Yesu ndo alikuwa na usubutu wa kila kitu. Yeye ndo alikuwa na uwezo wa kusema sitaki, kwani si watu kwa wameanza kutongozana mpaka wakafikia hapo. Kwa hiyo mama alikuwa na usubutu wa kumwambia mimi sikuhitaji, kulingana na wewe ulivyo na mimi umri wangu ulivyo, sikuhitaji. Lakini hakuweza, wameamliana, kwa hiyo wameliziana. Kwa hiyo mama kuaibika amependa. Yani hivyo.
Mama kuaibika amependa.
Amependa.
Kwa sababu bwana alipokuwa anaenda si alikuwa anajua kwamba yeye na yule umri uko tofauti, lakini ameamua kwenda. Mimi na wewe hatujui nini kimemshawishi mpaka amefikia hatua hiyo. Kwa hiyo
Lakini mapenzi yao, mapenzi ya Harmonize na Kajala yalikuwa moto kweli kweli mpaka wakacholana tattoo kwenye mashingo.
Hivyo vitu vya kawaida. Hivyo vitu vya kawaida.
Yaani kumpenda mtu mpaka kuchole tattoo kwenye mwili wako, alama yote kwenye mwili wako.
Sasa yale mapendekezo ya mtu. Mimi naweza nikampenda mtu na nisichole tattoo. Yale ni mapendekezo yao. Najua vijana sasa hivi wanaharibikiwa. Mambo yao mengine wanayekwenda wanakwenda yani tofauti. Kwa hiyo sasa huwezi kumwambia mtu maamuzi yake ambaye ameamua. Yani hivyo ndo ameamua mwenyewe. Kwa hiyo huwezi ukamkataza, unamwangalia, lakini tunapotelewa.
Lakini mapenzi ya wasanii, tumeona wasanii, yani wasanii wetu wa kibongo, mapenzi yao yanakuaga yana gumzo kubwa sana. Yanaleta, unadhani inakuwaje hii? Mapenzi ya wasanii wetu kama yani siku zote yanakuwa mapenzi sio ya ukweli. Kwa nini?
Kwa kweli kuhusu hilo sijajua undani wao, sijaujua kwa kweli. Undani zaidi ya juu ya hilo sijajua bado.
Harmonize kwa sasa hivi kama hayupo na Kajala, Harmonize sasa hivi atafute mwanamke wa aina gani?
Inabidi atafute mwanamke ambaye anaendana na umri wake. Mama atafute mwanaume ambaye anaendana na umri wake, naye Harmonize inabidi atafute mwanamke ambaye anaendana na umri wake. Basi wakati wa uhusiano huo, ili maisha yaendelee.
Mimi naomba umshauri Kajala kwa maneno mazito kweli kweli, kwa sababu Watanzania wanakutizama pale kupitia microphone za PTV Tanzania. Mpe maneno yale mazito kweli kweli, Kajala kuingia kwenye mahusiano na Harmonize, lakini baadaye tunaona haya yamejitokeza.
Mbona nipa kazi?
Zungumza naye tu maneno mawili.
Hapana, yeye mwenyewe si ndo ameamua bwana. Kwa hiyo kama ameamua, mimi siwezi kumwambia chochote. Ila namwambia tu kama mwanamke mwenzangu, yeye inabidi atafute mwanaume ambaye anaendana na umri wake. Mwanaume anaendana na umri wake. Hao watoto wadogo watamcheleweshea muda, alafu hawana subira. Kwa yeye apambane na mambo yake, na watoto achane nao. Atafute mtu mzima mwenzie, maisha yaendelee. Sasa inakuja vitu kama hivyo. Wewe umekutana na yule mtu, alafu mtu huyo huyo anageuka anamhitaji mtoto. Ni vitu vya fezea kwa yeye mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo hizo habari aachane naye, yeye ana usubutu wa kumwangalia mtu ambaye anamhitaji. Ikiwa kama mimi mwanamke mwenzie namwambia hizo tabia aachane nazo, sio nzuri.
Kajala huyo. Bila shaka ujumbe umefika kwako Kajala. Mama kazungumza vitu vingi sana kwamba unatakiwa Kajala utafute mwanaume ambaye japo mnaendana hata kiumri hivi ili kujenga mapenzi mazuri kabisa, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Kajala umeaibika, umekuwepo kwenye mahusiano na Harmonize Konde Boy, lakini Harmonize huyo huyo kijana kutoka Tandahimba Kibonge Konde Gang ameamua kwenda kumtongoza mtoto wa Kajala.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.